Mimi James Mushi Machame Mwanakati, wilaya Hai. Kati ya tarehe 20, 22 nilipata taarifa kwamba kuna kadi za harusi zinachangishwa mtaani kwa kupitia jina langu na familia yangu. Kwa wakati huo ikabidi na mimi nifanye upelelezi kwamba kama ni kweli kwamba kuna kadi hizo, na nikafanya jitihada za kupata zile kadi, nikapata kadi zile, nikapata kadi Machame, nikapata nyingine Moshi, Boma Ng'ombe, na nyingine nikapata Moshi na Arusha. Kadi zile zikanifanya nipate uthibitisho kweli kwamba kuna michango inachangishwa kwa kupitia jina langu bila idhini yangu. Kwa wakati huo ikawa imeshaleta mtafaruku kule nyumbani, mimi na mke wangu na watoto, kwamba inakuwa vipi wewe unaandika kadi za harusi pasipo kutushirikisha, au sisi sio sehemu ya familia, na kwamba mimi na watoto nje ya ndoa. Jambo lile likaleta mtafaruku mkubwa ndani ya familia na ndani ya jamii kwa watu ambao wananifahamu, kwa sababu zile kadi zilikuwa zimeshaenda kwa baadhi ya watu wengi na kutambua kwamba James anachangisha kadi za harusi na familia yake pasipo kitendo ambacho sio cha ukweli. Na baada ya kuchunguza kwamba hizo kadi zinachangishwa na nani, nikakuta pale kwenye kadi wameaddress majina ya watu ambao wanachangisha zile kadi, ambazo ndani ya ile kadi zilikuwa zina majina ya hao watu. Kuna Willibrod Mushi, kuna Wilson Mushi, kuna Ana na Udila, watu ambao mimi siwafahamu wala siwatambui wala sijawahi kukaa kikao chochote mimi na hao kwa ajili ya kufanya mchango au makubaliano ya kitu chochote. Basi kwa sababu hiyo ya kuona kwamba kile kitendo kinaniletea madhara ndani ya familia, ndio ikabidi nikipeleke kwa wakili wangu kwa ajili ya kutaka kufanya zuio na kutaka kujua kwamba ni kwa nini watu hao wanafanya hicho kitu cha kunisababisha mimi kiniletee madhara ndani ya familia na mimi kufungwa, kwa sababu zile pesa sielewi zinaenda wapi na ni za kwa sababu gani, na mimi sijahusika na kikao chochote kile cha kukusanya pesa. Hivyo basi ikabidi niende kwa wakili wangu, ikabidi tufungue shauri na kuweza kusimamisha zile kadi na ile michango inayofanyika pasipo idhini yangu, na ili kesi ya msingi iendelee na wao waweze kuitwa mahakamani, waje wajibu, waje watoe, waseme wamepata wapi idhini ya kukusanya pesa kwa kutumia jina langu, kwa sababu mimi sijahusika wala sijafanya kikao chochote na mtu yeyote.
Huyo Wilbard ni nani?
Na huyo Wilbard mimi simfahamu wala simtambui, hata sura yake nikikutana barabarani sijui. Kwa hiyo sasa ni kitu cha kunishangaza sana, inawezekana vipi mtu anapita mitaani tu anasema mimi nakusanya kadi kwa kutumia jina langu? Na kama walikuwa wanataka kukusanya pesa, watumie, kwa nini wasingetumia majina yao wakati hata wao wana majina? Wanatumiaje jina langu pasipo idhini yangu? Kwa sababu ukitaka kufanya mchango wa kitu chochote unaweza kutumia kwa jina lako, unatumiaje jina la mtu bila idhini yake? Kwa maana hicho kitu kimeletea madhara makubwa kwenye familia na kwenye ndoa. Kumekuwepo mtafaruku mkubwa kwenye familia yangu. Inawezekana vipi wewe kama baba wa nyumba unafanya vitu vya tofauti tofauti pasipo kushirikisha familia?
Elia Kiwia. Tuko hapa leo kwenye mahakama ya wilaya ya Hai. Tumekuja kuleta shauri na mteja wangu huyu anafahamika kwa jina la James Wilfred Mushi. Mteja wangu huyu kati ya tarehe 16 na tarehe 20 mwezi huu alipata taarifa kwamba kuna harusi inafungwa Arusha na kuna kadi zinazosambazwa kwa jina lake na mtu anaitwa Wilfred James Wilbard James Mushi, ambayo yeye alikuwa hana taarifa na wala hajashiriki kwenye vikao hivyo, na alivyojitahidi katika utafiti wake aliweza kupata kadi hizo.
Wilbert
Alipata kadi nyingi tu na akakuta kweli jina lake liko, kwamba familia yake bwana na bibi James Mushi, Wilfred Mushi na familia wanaomba mchango wa harusi kama wa huyo Wilbert. Sasa baada ya kuona hivyo na mke wake kupata taarifa hiyo, mke wake ikatokea mzozo mkubwa wa kindoa ambao unakaribia kuvunja ndoa, kwamba huyu imekuwaje kwamba huyu bwana anakusanya fedha na mke wake hana taarifa, na vile vile mke wake anasema kwamba kumbe huyu bwana ana watoto nje ya ndoa wakati yeye hana taarifa.
Kwa hiyo swala hilo limeleta mtafaruku mkubwa ndani ya ndoa, lakini vile vile huyu Bwana James na familia yake wanashindwa kuelewa hizo fedha ni za nini, kwa sababu hajashiriki. Kwa hiyo kuna uwezekano fedha hizo labda ni matapeli wanakusanya tu pesa kwa jina lake, na mwisho wa siku hao watakamatwa na mke wake kwa kosa la kujipatia hela kwa njia ya udanganyifu na polisi, na wanaweza kufungwa. Kwa hiyo ndio wamekuja mbele ya mahakama hii kwa ajili ya kuzuia hizo kadi zisiendelee kusambazwa na hao ambao wako ambao ni huyo mdai, huyo ambaye anachangiwa harusi, huyo ambaye anachangiwa harusi, lakini vile vile pamoja na hao watu wengine ambao tumewashtaki wako ndani ya hiyo kadi, ambao wako ndani ya hiyo kadi.
Kuna Wilbard James Mushi, kuna Wilbard.
Kwa hiyo James amekuja hapa kuhakikisha kwamba kadi hizo zisambazwe, lakini vile vile zikusanywe zote, lakini vile vile hayo madhara ambayo amepata ndani ya ndoa anataka alipo shilingi milioni 50 kama fidia ya madhara ya jumla. Kwa hiyo maombi haya yamekuja hapa chini ya kesi mama namba 9 ya 2022 na kesi ndogo namba 10 ambayo ndio tumeombea maombi hayo ambayo yamesikilizwa leo chini ya mbele ya Mheshimiwa Maole, na maamuzi yake tumepewa zuio hilo. Kwa hiyo tunataka sasa hatua nyingine zifuate, wale wao nao waitwe waweze kuja kusikilizwa.